Wasiwasi wetu ni kuambiwa hizi manyumba tumejenga, mahali tunakaa tutafukuzwa na watu wengine wauziwe hii mashamba. Hiyo ndio wasiwasi wetu, na hata tunaona kuna mahali kwingine nyumba zinawekwa alama ya nyekundu, na wanasema hiyo ni alama ya kuonyesha hizi nyumba zitakuja kubomolewa. Kwa hivyo hatujakataa kulipa, lakini ile kitu tunashangaa ni bei iko juu. Tunauliza KCB wa modernize price iwe kama ile ya Portland, sababu shamba ni moja na tukiuziwa kama Portland tuko ready kulipa.
We mzee, tunaona
Hivi karibuni kumekuwa na story ya kuwa ati sijui ni mtu kutolipa ama ni kulipa ama ni nini, wanaenda wakicancel shamba za nini, wanaenda wakipiga X kwa gate za watu. Mara zingine wanapitia kwa fence juu, wanaenda wanaweka beacon kwa mahali pamejengwa na panaishi watu katikati ya mali ya mtu. So hivyo ndivyo kumekuwa, na kwa hivyo watu hapa hawana amani na wanashindwa kunaenda aje, sababu hii ni KCB na hawa ni wananchi ambao hawana vita, na kutoka mwanzo hatujakuwa na vita na KCB. So nashindwa kuelewa hii ni KCB ile tunajua ni KCB kama banki yetu ya Wakenya ama ni stori za wakora wengine wanajiita KCB. So hili ni kitu, ni jambo ambalo linatatanisha sana na linatia watu wasiwasi. Kwa hivyo kwa.
Sasa KCB walikuja mwezi wa Disemba wakasema watatuuzia shamba na wakasema hiyo time, hiyo wakati hakutuambia bei yake. Wakatuambia tutaregister kama squatters kama investors wenye tunaishi hapa ndio tuuziwe shamba, kwamba walikuwa na deni na Portland na wanataka wa recover hiyo deni yao kutoka kwa Portland, na in that way sisi ndio wangetuuzia shamba na wakatuambia tulipe 200 kila mtu ndio kuregister, yenye ingekuwa deposit ya bei ya shamba. Tunyanyasa, a lot of political police harassment, wanashika watu, wana fabricate charges ndio tuzidi, wanatuamti sana, hatuwezi lala kwa amani. Kuna maland cruisers zinatembea huku za askari kila mchana na usiku zikitutishia tushia, tusipolipa KCB watatubomolea nyumba. Na kama kwangu walikuja bila hata warrant, wakaruka ukuta yangu ya perimeter wall na wakaanza kuniwekea beacons, wakaniambia out of hiyo quarter hiyo half hiyo quarter yangu ya 1 acre wataniuzia tu sehemu ya 50 by 50, hiyo compound ingine ni sahau, hata kama ndio nimejenga bado hizo zingine. So ndio wakaanza kuniwekea beacons around my house peke yake, wakaniambia hiyo part ingine ni sahau kama sitalipa hiyo bei. Na sasa
Unaona kama KCB inawanyanyasa na je,
yeah.
Anakuja kwa ofisi zetu, tunamkatia ile sehemu anaweza afford. Yeah. Yes. Kama anataka hata 40 by 80 na ako kwa robo anataka 40 by 80, 40 by 80 atapata. Tunaenda kwa kulingana na what you can afford. What you can afford is what you get. Yes. First of all, lalama ni za wachache. Lalama ni za wachache ambao hawataki kufuata kanuni ama matakwa ya mwenye shamba ambaye ni KCB, ambaye amewapea very fair terms za kuabide, lakini labda wameamua kwa njia moja ama nyingine kutofuatilia hayo masharti kidogo yenye KCB imeset. Yeah. First of all, there's an active court order which actually stipulates that if you don't abide by the terms and conditions of KCB, which only means you pay for your land. If you don't pay, and KCB is the bona fide owner of the land, you leave no choice for KCB. Yes. So it's just a reminder. That's just a reminder that please pay and everything will be okay. It's for sale. Hakuna shamba inch hata hii moja itabaki. Yote is for sale. Kwa any interested buyer. Yeah. It's willing buyer, willing seller.
Any limit as to what I.
Yes, the squatters, we are also dealing with them because we started the regularization process on November last year, and it went on smoothly.
All interested squatters came and registered. They registered themselves, and since KCB had also their own terms and conditions, and most of them have abided to their terms and conditions, they regularized, and after regularization, they started paying for the land, because after regularizing, now you start paying. Yes.
The camera. We Ni wega wakwa ĩ, ngoragwo ndĩ general purpose machine gun. Reke ndĩgũthĩre mbica, wega ndĩrona. Ah. Unajua ukiwa na tiko kau. Okay, well. You have a time frame.
Yes.
What is the time frame?
Si ndio nasema, ask me for this quarter.
Picha wena. Harakisha time. Tuone.
Kon moja walikuja wameweka huku kwetu, wanasema watatuzia tu shamba hii kidogo, mahali nyumba yako iko, hata kama umejenga.
Haina shida, unajua ile kitu iko. Hakuna mtu hapa hivi.